Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba anaikubali album ya ALIKIBA. Sasa ameweka hii kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story, ambapo hapa ameweka cover hii ya album ikiwa imeandikwa hapo ALIKIBA Only One King, alafu akaandika Big Tunes, akaweka na kiemoji kile cha King, kikiwa kimevaa ile crown kwa maana ya mfalme, au sio? So Harmonize anafanya hivi wakati ambapo tayari ALIKIBA ameachia album hii usiku wa jana kuamkia leo, na tulikuwa pale kwenye listening party album hii. Kiukweli sioni maneno ya kutosha kuzungumzia ukubwa wa kitu ambacho amekifanya ALIKIBA, lakini utakubaliana na mimi kwamba jamaa ameprove kuwa yeye ni genius wa muziki. Kama umesikiliza album yake utakubali kwamba ni album kali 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 sana. Na baadaye of course tutakuja kwenye recap hapa, tutakuwa tuna mengi sana ya kuzungumza kuhusu album hii, na ndio maana mtu kama Harmonize anaamua kushare kwa sababu anafahamu kilichofanyika humo ndani ni kitu noma sana. Kolabo chache, lakini mawe yote ama ngoma zote ambazo zipo humo ndani ni za moto. Unajua mimi before nilivyokuwa nasikia kwamba kuna baadhi ya ngoma zimetoka na zipo kwenye album, mfano Infidel ipo kwenye album, Jealous pia ipo kwenye album. Nikajua maybe ndo ngoma kali ambazo wameamua waanze nazo, labda za kwenye album zitakuwa kali, lakini sio kama hizi ambazo zimetoka. Ila kama umeisikiliza album hii utafahamu kwamba ngoma alizozitoa kipindi kile kwa maana ya Infidel, Jealous ni kali, lakini kwenye album aliacha hazina ya mawe mengi sana makali. Kwa hiyo Ali ameprove kwamba kwa nini pengine anastahili kuitwa mfalme, ama kwa nini labda ana itwa na mashabiki zake King, na ndio maana hata album yenyewe ameita Only One King. Title imeendana na content ambayo ipo ndani kwenye hii album. So baadaye nadhani nitakuwa na mengi sana ya kusema kwenye recap, lakini kwa sasa fahamu kwamba Harmonize ameamua kuipa shove album ya ALIKIBA, na tayari nina taarifa kuwa album hii imefikisha streams zaidi ya 100,000 kupitia mtandao wa Boomplay. Hii ni platform moja tu, album ipo kwenye platform zote, Apple Music, YouTube pia unaipata, Spotify na mitandao mingine yote album inapatikana. Lakini kwa Boomplay peke yake ndani ya masaa machache tangu imetoka tayari imeshafikisha views 100,000. Can you imagine? Sijui tutazungumza nini ikifika masaa 24 ama siku moja, nadhani itakuwa na namba kubwa sana. Nasubiri baadaye zije takwimu za platform zote tuone imepata streams ngapi, lakini so far tayari kupitia mtandao wa Boomplay album hii ina streams zaidi ya 100,000, na Boomplay wenyewe wameishare hii kwenye page yao ya Instagram. So unaona namna ambavyo pengine mashabiki zake walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa sana, na ALIKIBA hajawa disappoint kabisa. Naweza kusema mashabiki zake wamepata kile ambacho wanastahili. Album kali sana, album noma noma sana. Na by the way, atakuwa anafanya uzinduzi pia wiki hii huko nchini Kenya, Nairobi. So kama wewe ni mshabiki wa ALIKIBA na upo nchini Kenya, basi jiandae, kwa sababu ALIKIBA baada ya kufanya listening party hapa Tanzania anakuja huko nchini Kenya. Nadhani leo atasafiri kwenda huko ambako kesho nadhani kutoka kuna huo uzinduzi rasmi wa album yake. Ukielewa tayari kuna wasanii kama Sauti Sol amewashirikisha kwenye album yake, Nyashinski ameshirikishwa kwenye album yake, Khaligraph Jones, wote hao kutokea huko nchini Kenya amewashirikisha kwenye album yake. So ndo maana anakwenda Kenya, lakini pia mbali na kuwa na mashabiki tayari kuna wasanii wa nchini Kenya amekwisha fanya nao kazi kwenye album hii mpya. Anyway, nataka nisome comments zako hapo chini wakati ambapo unasubiri recap kuhusu album hii Only One King. Unaizungumziaje? Tapenda pia nione hiyo reaction yako kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Lakini pia hata hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.